Hello and what's up, my lovely people? I hope you are all doing fine. I'm also doing good. So far so good. I thank God for everything. Na let me say that I'm fine. Na sijui nyinyi mnaendeleaje. But I always come here ninawaambia venye mi naendelea, but sijuangi venye mnaendelea. Na hata nikiwasalimia nisema I hope you are fine. Hapo kwa comment section mkuwe mnanijibu, mnaniambia we are good, Mama Joina. So yeah, it's your girl and I'm back again. I'm sorry guys, tunapotea sana, najua tunapotea, but soon and very soon tutakuwa back kama kawaida, but for now ni vile tu naweza sema like for now we just need that time to process some things. Hiyo mambo yenye imefanyika yenye mnaijua yenye sitakangi baadhi kushinda nikitajataja vitu most of the time zenye zina concern someone else, especially zenye zina concern jina ya mtu. Yeah, but you know, mnajua what has been happening. You know we lost our mom and today I'm here. Sijui nitasema niko hapa kufanya nini, sijui ni usaidizi ninaomba, sijui ni advice. I talked to you about Brian, but before to reach hapo, kama we ni mgeni na hujawahi subscribe to our YouTube channel, kindly make sure umesubscribe. Hii ni dawa yangu nilikuwa nimeweka hapa, nakwanga painkiller ya kuweka kwa maji, sijui inaitangwa aje, Cipladon. It's a very good painkiller. Yeah. Nasikia naumwa na kichwa. Tumekuwa tukisurvive hivyo siku hizi na kukunywa dawa, by the way, because of migraines. Unajua mtu akiwa na stress most of the time unapatanga hizo migraines. But let me not talk too much. There is a video, sikumbuki ni gani, and addressed something about daktari ama Brian, acha tumuite tu Brian ama Baba Joina. Nikawaambia he is not so much fine. Ule wakati mama alipass, for the first 2 days he seemed somehow okay, he seemed coping with it. But ikakuja ikafika stage before the burial akaanza kudevelop some behaviors. Anakuwa aggressive usiku, unaweza pata alikuwa amelala anaamka mbio, anashtuka. I don't know, sijui ni kuota ama nini, because but I remember there is another night tukiwa home, tukiwa tumelala home, alilala akiniamsha the whole night, na ananiamsha na yeye mwenyewe amelala. Like unapata nimelala, unasikia amenitap, ananitap, ninaamka na yeye unampata niita aje, anang'orota, like sijui nitango aje, I don't know a better word that I can use. Hiyo ile kung'orota ya mtu akiwa amelala, like you can tell he is deeply asleep kabisa, amelala hasikii anything, but ananitap tap, ninaamka. He has been experiencing some things hata venye tulirudi na mimi nilikuwa by the way, si nilikuwa naingiwa na uoga, but and I've been talking to him, namwambia tufanye videos. He is not so much strong, ananiambia anahitaji time, but sasa imeenda to an extent. Today I had to beseech him, amelala, nitamwamsha akuje. Nikamwambia if today I do a video, will you join me? Alikuwa anakataa, but nikamforce because mi nataka, sijui sasa tutaongeaje na yeye daktari, because now unajua I always do a video na mnaiona the next nikiwa nishamaliza video, like now I have to do the video ndo ni post. I don't know which way we can use to talk to doctor. He is really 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 affected, anashinda akilia, akulangi, unapata hata ukimpea food hataki. But the most weird thing ni hiyo Hizo I don't know whether ni nightmares, juu nikimuuliza aniambiangi kitu ama kuambie nimeota ndoto mbaya, but is having disturbed nights. I don't know. Sijui ni nightmares ama ni mambo ingine inamsumbua, which nimewambia mimi hata mimi kivyangu nimeanza kuingia baridi. But I know God is in control. I know God is going to do something. Pray and you pray for my family. Favor ni mgonjwa, Joina ni mgonjwa. Leo nimekuwa hospitali na Joina, not Joina, with Favor. Joina kalikuwa shule, but nikasema because maybe wako wagonjwa the same thing, atakunywa dawa za nani, za Favor, because hata hiyo cost ya kununua dawa mara mbili hatuna hiyo pesa. So I was in hospital today. Favor akakatibiwa, amekuwa mgonjwa for a while. Favor unampea dawa chenye alikuwa amengojeka, anatulia for 2 days, anaamka tena, yani inajirudia tena. So keep on praying for my family na mtuombee haki. Acha niamshe daktari, mtuombee by the way, tutoke kwa hii situation. Like, unajua, acha niwaambieni ukweli, hii maisha yenye huwa tunaishi, people always take it for granted, lakini sio maisha yenye unaweza tamani ama unaweza tamania mtu yoyote ule. You pray for us guys, tupate jobs, tuache kuishi maisha. Brian apate job, mimi mwenyewe nipate job. We do things zenye ni constructive. Sijui hata venye nasema. Let me wake doctor up. Hakuje kwanza. Baby, baby, kuja.
Kwani ulikuwa na shoot?
Mm.
Okay, sawa.
Watu wamekuwa wakiulizia kwenye ulienda.
Yeah, so umefanya vizuri. Unajua nilikuwa nimekuambia ukishoot tena nitakuja at least niwasalimie. So kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii niweze kuwasalimia our lovely people, our fans, tunawapenda sana. Na kwa hivyo mimi niko tu hapa pamoja na familia yangu, nataka niwashukuru sana kwa sababu mmekuwa watu wa maana katika familia hii ya Brian's Family. Irrespective of so many things that have happened, ama mambo mengi sana ambayo yametendeka, mmekuwa na sisi, mmetusupport kwa maombi, mmetusupport kwa mambo mengi sana. Na kwa hivyo mimi nachukua nafasi niweze kuwashukuru sana, na pia niwakaribishe nyinyi wote ambaye labda ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia Brian's Family, uweze kusubscribe kwa hii YouTube channel, na mzidi kutuombea, mzidi kutusupport kwa sababu mimi nawapenda sana. Na kwa hivyo unajua kuna watu ambao walikuwa wanaingia inbox zetu wakituuliza kama zile vitu ambazo tunapost kama ni za ukweli. But let me tell you the truth. It is very painful. Ni uchungu sana kuona mzazi wako na within a very short period of time anakuacha. Na kwa hivyo hiyo kitu imenipiga sana kama Brian, nasikia imenipiga sana, lakini nikaamua tu kuacha tu leo nijipe nguvu, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema ya kwamba tujipe nguvu katika Katika Mungu ama katika wapi? Katika Bwana. Na kwa hivyo sijakuwa ni kutoka hiyo siku nimekuwa nikisikia vibaya sana, nikikumbuka vile the last moments, the memories bado ziko kwa akili yangu. Usiku sipati usingizi sababu ya ma nightmares na vitu zingine, nikikumbuka tu mama. Lakini all in all, nashukuru Mungu kwa yote. Nashukuru Mungu kwa vile ameweza kusimama na sisi kama Brian's Family. It was a very tough time, but we gave our mom a decent send off. Tuling'ang'ana sana, by the way, tuling'ang'ana sana. Kuna watu ambao waling'ang'ana sana upande wetu wakatusupport, lakini all in all nataka nishukuru Mungu kwa sababu at the end of the day our mom was laid to rest. Na kwa hivyo nataka nichukue nafasi niweze kuwashukuru ninyi wote. Nimesema leo Mama John alikuwa nimemwambia akifanya video yote, hata kama ni ya kupika, hata kama ni ya kufanya nini, aniite niweze kuwashukuru kwa sababu ya hiyo, na pia muweze kutuombea sana, ndio tuweze kujua vile what next after that, what next, kwa sababu hatujui what is going to happen, hatujui what is going to happen, hatuwezi tukarudi huko huku, hatujui mambo vile itakuwa, but we are hoping for the best, we are hoping for the best, we are giving everything to God. Na kwa hivyo continue supporting our Brian's Family, na mimi nitawashukuru sana. Na pia nataka nichukue nafasi hii kushukuru mke wangu, by the way, amekuwa supportive sana wakati kama huu. She has been there for me, bearing in mind that hata kama ni mama yangu ni mama yake pia, na pia tumekuwa naye bamba tu bamba, tumekuwa naye kila mahali. It is only that hata tuwezi tukasema every coin yenye tulikuwa tunapata yote ilikuwa inaenda huko, chochote ambacho kidogo tunapata kinaenda huko. Lakini nataka niwashukuru kwa wale ambao wameweza kusimama na sisi, na kwa hivyo mzidi kutuombea, tunaomba sana. Pale nyumbani niliona kuna there are a lot of enemies, by the way, bearing in mind kama vile mnajua there are a lot of enemies. That's something that I noted. Na kwa hivyo hata mkiomba muombe mboma, specifically mboma ya mama ambayo ameweza kuiacha pale nyumbani. There are a lot of enemies mahali pale, wengi sana, and they are very dedicated.
Not only enemies, but also witchcraft.
They are very dedicated. Yeah.
You know, you can tell.
Wewe unakumbuka ilibidi mpaka tukalala usiku 2 nights tukichunga kaburi.
Yeah.
Tukichunga kaburi.
It's a family that is surrounded.
Yeah.
I don't want to say kuwa neighbors ni wachawi, but kuna neighbors wazuri na kuna wale wengine like sio wachawi, but those people are dedicated to destroy because unajua at times Brian yeye is Ukambani. Naweza sema Ukambani most of the time kuna kuanga hivyo. Kwa neighborhood akukosangi ule mtu mwenye anaharibu wale wengine.
Yeah, but glory to God. Mungu ametutumia mimi na Mama Joina. We will change that place.
Amen.
Because God, Mungu ameamua kututumia sisi. It's something that we saw. You could even see with your eyes that there are people who are so dedicated. Huh? There are people who are so dedicated. Ungesikia tu, hata tu unajua sasa, unajua mimi nasikia Kikamba siku hizi. Eh? Ungekaa tu ukitulia tu mpaka hata siku hizi naongea.
Siwaambie watu mpaka unaongea Kikamba.
Ni vile hata nikiwa pale nilikuwa tu nimetulia tu nasikia mtu vile anaongea. Anafikiria mimi sielewi vile anasema. But people are dedicated to destroy. But glory be to God. Because mimi naamini ya kwamba Mungu atasimama na boma ya mama na hakuna kitu ambacho kitaweza kupotea, hakuna kitu ambacho kitaweza kuharibika. I am speaking this with a lot of boldness. And a time comes when we say enough is enough. If in fact that was my mom, na hakuna vingine. It was really confirmed. We have done a lot of things. Tulifanya mambo mengi sana, hata mambo zingine hatukuambia. Eh?
Ni tuombe tu Mungu mzee akuwe na soft heart atukubali.
Eh? Yeah.
Unajua we used to go home kwa respect ya mama. And now she's no more. Mzee hatujawahi kuwa ina ama mshai, unajua ina mnaweza kuwa mliongea
Ni ile tu kuonanaonana, tunaongea ongea mawili matatu, lakini nothing much.
Nothing much.
Yeah. But unakumbuka alikuwa ametuambia ikiwezekana mwezi wa 4, kama itawezekana tuweze kwenda kuwatembelea. I don't know vile anataka kusema.
Not even mwezi wa nne. I wish ni vile baadhi sitaki kuingililia sana, but I wish dad could actually ajue. Baadhi huwa anafuata videos zetu na anajua ataona. Mi nasikianga ugumu ile kumuaddress maybe directly. Unajua hata venye Ukambani kuko according to venye like a father and daughter and a father in law, hiyo kumapproach hata directly inapatanga ni ugumu. Unajua kwa saa hii boma ya mama imebaki peke yake. And for sure juu mam tulihakikisha hata kama hatukufanya DNA ulikuwa mtoto wake. Hakuna haja boma ya mam. The other girls are working, nao ni watu hawajaolewa bado na ni lazima wajitegemee, yeah, na sio stable.
Na sio stable, unajua sio stable zote, ni hizi tu za kuhustle hustle.
So kila mtu kwenye hako lazima ajitume, ndo maybe ya mtu haki apate rent, wapate food ya kukula. So saa hii siwezi ambia Purity, toka hapo kwenye unafanya kazi ende ufanye nini, ukae home because they are struggling with life. Na if hata mzee anaweza tuallow, unajua tukiwa wengi tunaweza shikana mikono and we know what to do with the family. Yeah.
Yeah, but all in all tunashukuru Mungu. I know that God is going to fill that vacuum. God is faithful. Na mimi najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Na kwa hivyo continue praying for us.
Lakini mimi sijui kama nitawahi heal.
Continue. Mimi hata sitaki kukumbuka.
Sijui kabisa kama nitawahi sahau. Sio hata kusahau. Yaani hiyo kitu imenipiga in a way yenye sijawahi tarajia. Na haki, acha niwaambie, saa hii ni wakati wa kumourn. Kuna mtu nimeona akisema anani blame kwa kifo ya mama, I'm responsible. Hiyo comment nimeiona saa hii. Me, I forgive you by the way. Na siwezi kukuhold kwa moyo wangu juu hii si kitu ya mchezo. This is not something yenye unaweza kuja and you just comment anything.
By
I forgive you.
the way, kama uko na mzazi, kama uko na, unajua kuna wakati mwingine tulikuwa kwa mazishi ingine na hiyo mboma, mwenye hiyo boma alikuwa na pesa, lakini wakati aligonjeka, zile pesa zikatumika sana, zikatumika sana zaidi ya kwamba ilibidi waitishe harambee. So wale watu ambao walikuwa kule kando wenye walikuwa wanaitwa sasa wafanye ile harambee, kuna wengine ambao walikuwa wanasema ati sisi pesa tunaziona kwa fulani wa fulani, sasa hiyo anatuitia harambee ya kufanya nini? Eh? Kwa sababu zile pesa zilikuliwa na ugonjwa. Yani zilikuliwa na ugonjwa, ikafika mahali kuata hiyo boma ni kama haina chochote. Lakini watu tulienda, hata I think hiyo time sijui kama wao kukua. Wakati tulienda kwa mazishi, kuna mtu mmoja aliwaambia hivi, akawaambia kwamba huwa unajua uzito wa hiki kitu ambacho kinaitwa kifo wakati kimekutembelea, lakini kama ikija kutembelea huwezi ukajua uzito yake,
Mimi niliwaambia mimi am an adult na sijawahi jua kifo ni nini.
huwezi ukakijua. By the way, let me tell you, hiyo sio kitu hata ya mchezo.
So don't joke with that.
Hiyo sio kitu hata ya mchezo haki.
Na no, and no one is responsible for anyone's death.
Kusema kweli, hiyo sio kitu ya mchezo. Eh? We have done what we could do. For us, we have done what we could do.
Na
Kama if it is to visit hospital, kama ni kumsaidia.
ndo maana mmesikia hata kwa hizo vitu zote zimehappen by the way.
Eh? Wewe ulikuwa nyumbani ulikuwa na
Si mmejua hata kulikuwa na enemies wa mama mwenye hata nyinyi mnawajua. Mmesikia sisi tukisimama tuseme fulani is responsible kwa kifo ya mama.
No, we didn't say that.
You cannot say that because Mungu ni yeye huumba na Mungu ni yeye huchukua. Because even the Bible says don't fear those who can destroy the what?
Yeah, the flesh.
The flesh, but they can not, yeah.
But fear who can destroy the flesh and the spirit.
So hakuna kwa hii dunia mtu ako na uwezo wa kuchukua uhai wa mtu.
Yeah, hakuna.
So this is not a blame game. This is something that is so serious. Na mimi nawaambianga, na kuna kitu tulikuwa tunaambiwa tukiwa Sunday school.
And nobody carries power to heal.
Yeah, hakuna mtu anaweza heal.
Let it be known that way. Nobody carries the power to heal. If it is like that, we have done it.
Kuna kitu tulikuwa tunaambiwa tukiwa kwa Sunday school, tulikuwa tunaambiwa You either go to church to get a bless, kupata baraka ama kupata lahana.
Mama hakuna ameombewa. Eh?
The same thing, your presence kila mahali. Uko hapo either upate baraka ama upate lahana. So ule wakati you are addressing people, you are dealing with people, kindly be with a good heart. Usiende kila mahali ukibeba laana, because now we are mourning our mom. Kama niliwaambia na nikamwambia kama mnaona ni sisi hatuko YouTube, sahii hata sina stock hata ya kufanya kazi, pesa ilitumika yote. Like we are just here. Na kama si tulikuja lini, like 2 days ago, na tumekuwa tu hapa kwa nyumba doing nothing.
And remember still the bills, we have not paid the bills.
But someone else is there telling us that we are responsible for mom's death. It's too bad, but I forgive you. By the way, I forgive you. Sitaki hata sitaki ni ule wakati mwingine niliaddress nikiwa na hasira, but for now sina any hasira by the way na wewe, na juu nikikasirika maybe juu ya wewe, that is something that is not good.
No, don't worry. For us, we have done what we could do. There's nothing much that we could do. Na sisi tuna kwa roho moja tunaachilia mama akapumzika kwa amani, si ndio? Akapumzika kwa amani, na tunazidi kuomba ya kwamba Mungu atuzidi kutupatia nguvu kama Brian's Family na kama familia yetu, tuungane pamoja tuweze kufanya mambo makubwa. Na kwa hivyo mimi hata sio hata mimi ile kitu ya maana sasa ni ya kwamba if there is something that we could do, I think nothing much. We have done what we could do, our great people.
And I
Hata hawa watu ambao mnaona hawa, our great people, hawa na ambao wanatusikiza, they have done what they could do.
yeah, actually,
People called us and they gave us advices. Watu walifanya mambo mingi sana.
acha mambo ya advice.
Eh?
Nyinyi watu mmetusaidia. Like hata mzee alikuwa anatuambia, by the way, mzee alikuwa ametuambia, I think I need time tufanye video na nyinyi ni appreciate hao watu wenu wa YouTube. By the he wanted that, and we will find him na afanye.
Yeah. And we will do it. We will do it, ni vile hatujapata nafasi nzuri.
By the way, walishukuru sana, walishukuru sana na wakasema Mungu awabariki.
Yeah.
You've really, really, really helped us. But ile kitu inanitia nguvu saa zingine hata nikilia naacha kulia na ninafurahia na ninarukaruka. Mom gave his life to God. Na maybe that was the reason why Mungu alituleta kwa life ya mom saa hii. Unajua tungekaa tu tukuje tukitafuta mom tuambiwa alipass na akazikwa.
Yeah. By the way,
But for that short period God brought us, ni tulipeleka pastor nyumbani kwa wenye kuona na mama akaombewa na akakiri, na mpaka baadaye alikuwa na strain kuongea, lakini hiyo maombi alipelekeshwa moja kwa moja mpaka akatamka kila word. Maombi ya toba, akasamehewa, akaomba msamaha, yeah, akaomba msamaha wa dhambi na akasema kwa sito ya ngaine na atangewa, na akatamka na mdomo yake.
And you remember that has been our prayer. Unajua by the way, akiwa kule wasi yule pastor tulienda naye huko, tulipata hao kuongea.
Hakuongea.
She did not speak.
Hiyo kitu ilikuwa inatupea stress by the way.
Yeah.
Hamwezi jua. Tulienda tukapeleka pastor mama aombewe aokoke, because unajua yeye alikuwa anaenda another church yenye tulikuwa tumewaambia. So unapatanga wokovu wa the other side na huku ni the same, but the process ziko different.
Tofauti, yeah.
So we needed this process yenye sisi yenye tunajua. Tukampeleka mara ya kwanza, tulimpeleka tukaenda tukapata, tulikuwa tumeacha akiongea, tukaenda tukapata aongee. The next day mi nikaenda, ule wakati mama alikuwa ananiuliza mambo ya kichaka yetu ya kujenga kama tulipata, nikapata mama anaongea. The following day tukaenda na pastor, mama akaenda akanyamaza tena. I don't know whether you remember. Akakuwa aongei. So that was actually giving us a lot of stress, but venye tulienda home aliweza kuombewa na akakiri na mdomo wake na sauti yake, and I'm happy kwenye mama hako hata yeye mwenyewe anafurahia.
By the way, after that the following day ndio alivamiwa, eh?
Aliombewa kama leo, not the following day, that night aliombewa.
Hiyo na that night.
Pastor alichelewa, pastor alikuja akaomba that night, akatoka kitu kama saa 2 hapo ikielekea saa 3. Tukakaa na mam mpaka na huko saa 7. Juu hata after aliombewa aligain some nguvu, angeinua miguu atuambie sijui anawashwa.
Hiyo hata vile siku tukamshikilia kwa kitanda, si ndio?
Hiyo time, hiyo siku hatukumpeleka sitting kumpea food. The same day after alikiri, ndo sasa siafu zilikuja, akaamkia the following day. Na the following day sasa ilikuwa Thursday. Mama aliombewa Wednesday, usiku wa Wednesday, tukaamkia Thursday akashikwa na siafu.
Then Friday saa 7 akatuacha. Like after aliombewa, he only had one day ndo akapass. So that was God ordained. Na after, but then do you know that after mama aliombewa alinyamaza kabisa, hajawahi ongea tena after kukiri hiyo maneno na akaokoka.
Yeah.
Sauti ile
Ah, hiyo siku aliongea. Unakumbuka ndio alikuwa anapewa dawa. Tukimpatia dawa alikuwa anaongea.
akisema aje,
Alikuwa anaongea na elder sister.
sidhani sio siku, ni ile maybe ya kumuuliza kitu anaitikia, hajawahi ile kupiga story.
Kama sio hiyo siku. Oh, yeah, by the way it is true. Equal, it is true by the way.
Venye alikuliwa na siafu, unakumbuka hiyo Thursday aliamka akiwa mbaya, hajawahi hiyo those were the last words by the zake za kuokoka.
Yeah, it is true. Yeah, it is true.
Maybe ni ile ukimuuliza unasikia wapi, anasema
By the way nimekumbuka. Hajawahi ongea. And by the way, mom alikuwa shujaa.
hajawahi ongea tena. She was a fighter, she was a warrior.
Ni vile vitu zingine hatungewawekea online. The pain this woman undergone. Ingekuwa ni mtu mwingine angekuwa ameenda kitambo sana.
You know, acheni niwapee ka story kamoja venye sana zaidi.
Eh? Alikuwa anasikia uchungu sana. Wale watu ambao walikuwa wanamuosha, kina Mama Jaina na masisters wengine wake.
Hai, hii mnasema aje?
Eh?
Mimi niwaambie kuona mama mara ya kwanza.
But still, by the way, hakuwa anataka pia she was not even giving up. Kwa hivyo me I thank God because najua mom alienda heaven na najua tutakutana siku nyingine.
I remember the first day mimi ndo nione vidonda zake. Unajua sasa alikuwa mother in law, ile kwenda maybe kinaruhusiwa akimuona ingekuwa ngumu kwangu. Siku moja so nilienda hospitali, sasa hivi venye amerudishwa hosi ndo apass. Akaniambia nimpeleke kwa bafu nikamuoshe. I think alikuwa tu anataka nione venye ako mgonjwa. Yaani she was really suffering. Yaani sijui nitasema aje. Yaani huyo acha nimuite mam sahi. Alikuwa ni yule mtu alikuwa ananyamazia uchungu hata akiumwa zaidi na zaidi aje. Na ndo mama akuja hospitali, alikuja kama on a Monday. On a Sunday nilikuwa nimeota na yeye na nikamwambia Brian, leo nimeota na mam na nikaota na yeye vibaya. Akiwa ugonjwa imemkula, vidonda zimetokea kila mahali na hataki kutuambia. Na nikampigia nikamuuliza, mamu unaendelea aje? Akaniambia niko sawa. That was on a Sunday. Akaniambia mimi naendelea vizuri. Nikamuuliza ulipona? Nilikuwa nasikia wakati nilikuwa nasikia kuna vidonda lakini sikuwa nimewahi ziona. So Mungu alikuwa amenionyesha kwa ndoto. Nikamuuliza na vidonda zilipona? Akaniambia after chemotherapies hizo vidonda zilikauka ziko. That was on a Sunday. Na nikakuwa na wasiwasi na yeye.
And it was 2 days.
Sasa ndo yeah,
Ulikuwa umeniambia for 2 days. 2 days ilikuwa consecutive.
nikiota bado vibaya na yeye. Sasa ndo Monday Purity wakapiga simu wakatuambia ma ameenda home. Purity works around. Ameenda home na akapata mama amezidiwa. Sasa ndo akaletwa OC. Venye aliletwa Monday, Tuesday ndo nilienda kumuona mimi. Akiletwa nilikuwa soko na huko Gikomba. So Tuesday kwenda kumuona, we ulienda the first day.
But hiyo siku mimi nilienda. Yeah, no, tulienda naye.
Wakifika hospitali ulifika na wao.
Hata akiadmitiwa nilikuwa.
Ulikuwa huko. Mimi ndo nilikuwa kwa soko. Mi nilienda the following day on Tuesday. That on Tuesday hiyo yenye nilifika ndo mama aliniambia niende nikamuoshe. Sikuwa nimewahi ona hizo vidonda. Na nikapata vile exactly venye nilikuwa naota kwa ndoto, mama alikuwa anakaa hivyo. Nilikuwa nimeona kwa ndoto nimemuona akioga na venye ameniona akajiwrap na leso, lakini ikakuwa nimeona hizo vidonda. But anatuficha. Nikamwambia kwa nini mama huo unatuficha kwa ndoto? Akaniambia sitakangi niwapee stress, sitakangi niwapeange stress ati mimi ni mgonjwa. The same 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 statement yenye mama alinipea kwa ndoto. Venye nilienda hosi on that Tuesday nikimuosha, nikamuuliza na kwa nini mama hizi vidonda zimekukula hivyo na Sunday tumeongea na ukaniambia zilikauka. Akaniambia unajua kusema ukweli mama Joina, mimi sitakangi kuwapea stress, natakanga tu mfanye mambo yenu mkiwa mmetulia, sitaki niwapee stress eti mkuwe you are stressed up. Like mom could suffer na anyamaze kwa sababu hataki I think ni vile maybe hakuwa anataka kupea Brian a hard time. Like I didn't want to give you stress. But kusema ukweli, Inauma, lakini let mom rest in peace. Kama hakuwa apone, alikuwa akaa hivyo, hata kama atakaa hivyo for the next 5 years, afadhali tu apumzike because she was really hurting. Mimi I saw, Brian sana sana wangemuona, but ungemuona, like you could tell like this woman is hurting. This woman is hurting. Juu hata tumor ilikuwa imegrow, imegrow, tumbo imekuwa kubwa, imemkatanisha tumbo, ni kama alikuwa na tumbo mbili. Akikula food haezi enda long call, like ile food inakwama tu huku juu because tumor huku chini imegrow, imefunga kila mahali. We, hizo ndizo vitu zenye zinani traumatize by the thinking of how much pain she went through.
Ndio umalize hiyo video. Maliza tu.
But
Ndio umalize, ndio umalize tu.
so guys, let us call it a wrap. I was calling Brian at least tuongee na yeye. Na unajua the more we talk, the more tunatoa hizo vitu kwa kichwa. So continue praying for us as a family, as Brian's family. But then we need your prayers. Na Brian hata sahi mi naona amejicompose. I don't know whether I'll do another video atuambie like what a kind of the nightmares anakuwa nazo, juu mimi aniambii. Kimuuliza anakwambia tu ni nightmare. Halali usiku anaweza lala, unasikia ndo huyo amescream ama anaamka anaenda. But let us see that God is in control. Kitu yenye naweza waomba ni continue praying for us, pray for my kids, wote ni wagonjwa. And I know God is going to do something.